Liko jambo moja ambalo nataka nilishauri kwa nguvu zangu zote. Tunafahamu hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania, tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu mimi natokea, na iko chini ya mwenyekiti wetu mama yangu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama cha pili ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho na chenyewe kina mambo yao na vyama vingine ACT, Chauma na wengine. Mnajua vema kwamba Chama cha Demokrasia Chadema wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda, lakini kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi. I say again, kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, it is easy, ni jambo gumu jepesi, lakini kuitawala nchi na kuiletea maendeleo iliyomeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya kiuchaguzi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana, tuendelee, tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako 5. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka 5. Maendeleo yenyewe utayaletaje? Utapata crisis na international community, na ndani ya nchi utapata matatizo. Tutashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama tunavyotakiwa, na itakuwa si vizuri. Kwa mimi nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuwape reform. Haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambao wapo tayari? Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunaye